Naam, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Promover, bila shaka umewahi kukutana na kipande fulani cha video ambacho kinamuonesha ndugu mmoja ambaye yeye ni mlemavu kutoka Geita. Kama umewahi kufuatilia Promover TV, umewahi kukutana naye na tulisikia kuhusiana na kile ambacho alikipitia, lakini kwa bahati nzuri leo, kwa kuwa timu ya Promover TV ipo mkoani Geita, tumefanikiwa kuweza kumtembelea hapa nyumbani. Namzungumzia Thomas ambaye ni mlemavu aliyekuwa mzima tu, lakini kwa sasa tunavyozungumza ni mlemavu, yupo kitandani kutokana na ajali aliyoipata iliyompelekea yeye kuwa mlemavu. Hawezi tena kutembea, hawezi kukaa na mambo mengi ambayo hawezi hata kufanya kazi ambazo alikuwa anafanya awali kutokana na ajali aliyoipata. Kwa hiyo leo tumefika mkoani Geita katika wilaya ya Geita mjini, kata ya Kasamwa hapa ambapo ndipo Thomas anapatikana, na tumemtembelea nyumbani kwake ili kujua hali yake, maendeleo yake kwa ujumla na kidogo ushuhuda wake, kile ambacho kiliweza kumsibu mpaka yeye kuweza kuwa ni mgonjwa wa kitandani tu mpaka sasa. Karibu sana, jina langu ni Jacktan Msafiri, nyuma ya kamera ni Eric Audax Nego. Thomas ninayemzungumzia ndio huyu hapa, na tumemtembelea nyumbani kwake na unavyoona hapa amelala, ni kitanda ambacho huwa analala hapa na ndio maisha yake. Tutakuja kufahamu ilikuwaje. Mtumishi wa Mungu, habari ya uzima?
Sene nzuri kiasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pole sana ya maumivu.
Asante, asante.
Ndio, salama kabisa, tunafurahi kufika mahali hapa.
Habari za uzima? Nami nimefurahi pia kuona mmekuja kunitembelea na kunifariji pia.
Sawa sawa, amina, tunashukuru.
Nimefarijika sana. Karibuni sana.
Kwanza ujitambulishe kwa mtazamaji hapa aweze kujua jina lako.
Majina yangu naitwa Thomas Buliba Nyamweru. Ni mwenyeji na mzaliwa wa mkoa wa Kigoma, kijiji Kidahwe. Ilikuwa ni mwaka 2016. Nilikuwa nimetokea safari kutokea Dar es Salaam kuja Kigoma, maeneo ya Mpeta Uvinza, tukapata ajali kwa sababu nilikuwa kwenye gari. Gari hilo ilikuwa ni lori ambayo ilikuwa imebeba mafuta, na kwenye gari tulikuwa watu watatu, dereva na mimi na mwingine. Ilikuwa ni majira ya saa 11, saa 12 kasoro, maeneo ya Mpeta. Ukitoka senta Mpeta kwa mbele kidogo, kuna kona mbili zinafuatana, kona ya kwanza, kona ya pili, tukawa tumepata ajali hapo. Na katika ajali hiyo, katika watu watatu ambao tulikuwa katika gari hiyo, mimi peke yangu ndo kidogo nilipata majeraha makubwa. Wawili walipata majeraha ya kawaida. Baada ya ajali hiyo, mimi sikuweza kupata ufahamu, nilipoteza fahamu ghafla. Baada ya fahamu kurudi, nikafungua macho, nikaona gari imeshapinduka, afu mimi sijielewi. Baada ya muda nikapata ufahamu kidogo, nikamwita dereva ambaye yeye kidogo alikuwa anahangaika kufunga tenki za mafuta ambazo zilikuwa zimefunguka zinamwagika tu mafuta ovyo. Akawa nimemwomba msaada, akawa amekuja kunitoa kwenye gari, akawa amenipeleka pembeni. Muda huo nilikuwa sina nguvu wala sijielewi chochote kile, nikawa nimeenda kulazwa pembeni. Baada ya muda maaskari wakawa wamekuja, wakaweka ulinzi hapo, watu wakawa wanachota mafuta, lakini wakaweka ulinzi vizuri. Na baada ya muda huo huo kuna gari ndogo ilikuja, hiyo gari ikawa imesimamishwa, wakawa wameombwa msaada au ambao walikuwa kwenye gari, wakanichukua wakanipeleka katika kituo cha afya Nguruka. Baada ya kunipeleka pale, nikawa nimelala hapo, lakini kaonekana majeraha yangu ni makubwa, kwa hicho kituo cha afya hawawezi kunihudumia, ila nilibahatika kulala hapo hadi asubuhi. Asubuhi ilipofika, wakawa niambia, kwa majeraha yako haya, kwa sisi hapa hatuwezi, inabidi uende hospitali ya mkoa wa Kigoma Maweni. Familia yangu wakawa wamepewa taarifa asubuhi mapema, wakawa wamekuja Wakafanya utaratibu wa kunisafirisha, wakanipeleka mpaka hospitali ya mkoa wa Kigoma. Nilipofika pale nilihudumiwa, nilikaa ndani ya siku kama 5 6 hivi, lakini bado hawakuweza kunitibu kama walivyotarajia. Wakawa wameniambia nichague kati ya hospitali mbili ambazo nitaenda kutibiwa, kati ya Dar es Salaam Muhimbili au Mwanza Bugando. Basi familia wakawa wamepewa taarifa hiyo, wakawa wamechagua hospitali ya kwenda, lakini mimi hawakunishirikisha kwamba ni hospitali gani ambayo tunaweza tukaenda. Basi kwa kuwa wao walikuwa ni wazima, kwa sababu mimi nilikuwa sijitambua hata kuongea, ilikuwa si yani unaweza ukaniongelesha, nilikuwa siwezi hata kukujibu vizuri, au muda mwingine tu na kuangalia tu siwezi kukujibu. Wao wakafanya utaratibu basi. Lakini muda huo nikirudi nyuma pale pale kwenye ajali, ikumbuke kwamba nimewaambia gari ile ilikuwa imebeba mafuta. Pale pale kwenye ajali, mimi baada ya kupoteza fahamu, mafuta yale yalinimwagikia.
Alikuwa mafuta ya
Yalikuwa mafuta aina ya petroli.
Petroli.
Basi yale mafuta baada ya kunimwagikia yaliniunguza kuanzia mgongoni hadi kwenye miguu, na kama majeraha haya mnavyoyaona ya mgongoni na miguuni. Kwa hiyo baada ya kufika mkoani hapo Kigoma, hospitali ya Maweni, ngozi ilikuwa imeshaungua, imebaki baadhi ya sehemu yamebaki ni makovu tu, nyama za ndani ndo zinaonekana. Kwa hiyo baada ya familia kuchagua hospitali ya kuja, wakawa wamechagua hospitali Mwanza. Na kilichosababisha pia tukae siku nyingi sana pale hospitali ya mkoa wa Kigoma Maweni ni changamoto ya kumudu kukodi gari, kwa sababu ikumbuke kwamba nilipoteza nguvu kwenye miguu, kwa sababu ilionekana nimeumia mgongo, niliumia mkono, nikaumia na nyonga ya mguu. Kwa hiyo ikaonekana kukaa siwezi, mimi ni wakwenda nimelala, na kama inavyojulikana gari ya kukodi huwa ni gharama sana. Kwa hiyo tulikaa pale kama ndani ya takriban siku 6 au 5, tukaonana na madaktari. Madaktari wa pale wakawa wametushauri kwa kuwa mgongo umeshaharibika hivi na kwenye madonda huwa pafanyike operation, ni lazima papone kwanza, pakisha pona ndo wanaweza kafanya operation. Kwa hiyo tulitibiwa kwanza. Kwa kweli kadri tulivyokuwa tukitibiwa, nikitibiwa mimi, yale majeraha yalizidi kuongezeka, kwa sababu ikumbukwe kugeuka siwezi, yani kufanya chochote kile nilikuwa siwezi, mimi ni wa kusaidiwa, kwa sababu miguu imepooza baada ya kumia mgongo. Kwa hiyo tulikaa pale kwa siku nyingi sana, yale madonda yalituchukua muda mrefu sana kupona. Tulikaa siku nyingi, sikumbuki ni muda gani, lakini tulikaa siku nyingi sana na tulitumia gharama kubwa sana. Baada ya hapo, baada ya madonda hayo kupona, madaktari wakawa wamenishauri nikafanya kipimo kimoja cha CT scan. Maana ikumbuka hapo mwanzo nilivyoruhusiwa nije huku, nilikuwa nimepigwa picha za x-ray. Hizo x-ray hazikuonyesha vizuri. Kwa hiyo nikawa nimeambiwa nikapime kipimo kikubwa cha CT scan. Kuna hospitali moja daktari alinielekeza iko Mwanza Uhuru. Nikawa nimeenda kufanyia hicho kipimo. Baada ya kufanyia hicho kipimo cha CT scan Uhuru, tatizo likawa limeonekana. Ikatakiwa nifanyiwe operation. Operation kwa muda huo sikufanikiwa kumudu gharama kwa siku hiyo tulivyoenda kufanya kipimo, kwa sababu gharama ilionekana ni kubwa kidogo. Tulirudi nyumbani, familia ikakaa ikaomba michango na misaada sehemu mbalimbali, tukawa tumepata kiasi ambacho tulikuwa tumeambiwa na daktari. Basi ikapangwa siku, tukawa tumewasiliana na daktari, tukawa tumerudi, nikawa nimefanyiwa operation ya mgongo. Lakini kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, mawasiliano bado hayajarudi kwenye miguu, miguu bado imekufa nguvu. Lakini ikumbukwe, nikirudi nyuma nimeelezea kwamba niliumia mgongo, nikaumia na mkono, mkono wa kulia ulichomoka begani, ulifyatuka, na nyonga ya mguu wa kushoto. Nyonga hii ya mguu wa kushoto baada ya kukaa siku nyingi ilizidi kujikaza. Baada ya kujikaza mwisho ilinipelekea kushindwa kuweza kukaa.
Nikawa mimi ni wa kulala tu muda wote. Na tulivyoenda hospitali wakashauri kwamba huu mguu unatakiwa ufanyie operation, usipofanyia operation huwezi kukaa hata kidogo. Kwa kweli gharama ilikuwa ni kubwa kidogo, tulishindwa kumudu gharama kweli. Tulikaa muda mrefu toka 2016, tulikaa zaidi ya miaka 4 sijafanyiwa operation kwa sababu kushindwa kumudu gharama ya huu mguu. Nimekuja kufanyia operation mwaka jana mwezi wa 9.
Yaani mwaka 2021 mwezi wa 9.
Ndiyo, mwezi wa 9 tarehe 30 ndo nimekuja kufanyia operation ya nyonga hii ya huu mguu. Kidogo sasa hivi nipo kwenye mazoezi ya kukaa, ila huu mkono wenyewe waliurudishia tu, wenyewe ulikubali kurudi, wenyewe ulikubali kurudi, na mpaka sasa hivi wenyewe ulipona, lakini vidole havikunji kama mnavyoona, vidole vinacheza, lakini kukunja ngumi kama huu havikunji, ila ukiusapoti kama hivi vidole vinakunja, ila wenyewe kama wenyewe haukunji. Kwa hiyo kama mnavyoona hapa nilipolala kwenye hiki kitanda, ni kitanda ambacho nimetengenezewa kwa ajili ya mazoezi baada ya kufanyia operation ya huu mguu. Kwa hiyo sasa hivi kidogo na uwezo wa kuinuka, kukaa, kutengeneza ile V bado kidogo, ila at least kama nyuzi 70 au 80 nimeshazifikia kukaa. Nachoweza kushukuru kwa kweli, operation ilienda vizuri na matokeo yake ni mazuri na naendelea vizuri. Sasa hivi mwanzo nilikuwa nakula chakula nimelala, yaani chochote kile ilikuwa ni kulala, lakini sasa hivi na uwezo wa kunyanyuliwa kama hivi mnavyoona kitanda kimeinuliwa kidogo, naweza nikala nimeinuka kidogo at least, sio kama zamani ambavyo kila kitu nilikuwa nakifanya nimelala. Sasa hivi kwa kweli maendeleo ni mazuri.
Na kwa ujumla wake ni kama operation ngapi ambazo umefanyiwa?
Operation ambazo nimefanyiwa ni operation 4. Operation ya kwanza ni operation ya mgongo. Operation ya pili nilipata na shida ya uvimbe tumboni. Na operation ya tatu ni nyonga ya huu mguu. Na operation ya nne nilipata shida kwenye korodani jipu, nikawa nakojoa sehemu mbili. Nikawa nimeenda hospitali Bugando, wakawa wameniambia ili donda lipone inabidi njia ichepushwe, wanitoboe wenyewe wanaita kwenye buti, kwenye kibofu. Wakawa wamenitoboa hapo, wakawa wameniwekea catheter hapo. Kwa hiyo hapa kujisaidia haja ndogo natumia catheter. Kwa hiyo operation ninazo operation 4 kwenye mwili huu.
Historia yako kabla ya kupata ajali ulikuwa unajishughulisha na nini?
Kabla ya ajali mimi nilikuwa mjasiriamali tu mdogo mdogo. Na nyuma ya ajali nilikuwa nachukua mbao napeleka Dar es Salaam. Lakini baada ya hapo kuna mambo yaliingiliana, nikawa nimesitisha zoezi la kusafirisha mbao, nikaingia kwenye swala la kuchukua dagaa. Nilikuwa nachukua dagaa Kigoma napeleka Dar es Salaam. Na ajali hiyo ilitokea nikiwa nimetoka kuuza dagaa. Ndio kazi ambazo nilikuwa nazifanya. Nashukuru japo ni kiasi ambacho kilikuwa hakiwezi kutosheleza mahitaji yote, ila nimepata misaada sehemu nyingi sana, japo kilikuwa ni kidogo kidogo, ila nacho kwa muda huu nilikuwa sina uwezo hata kukipata. Nashukuru watu walimenisaidia na wanaendelea kunisaidia, japo ni kile kidogo ambacho hakiwezi kunisaidia yale mahitaji ambayo ninahitaji. Kwa kweli nashukuru kwa hilo, watu wananisaidia.
Mahitaji yako hasa ni yapi? Kitu gani hasa unakihitaji katika hali hii kwa sasa?
Kwa mahitaji sasa hivi nilionayo ambapo ningesaidiwa ningefurahi zaidi. Nilikuwa na mahitaji mawili makuu, ila moja nimekwisha kusaidiwa tayari. Baada ya kufanya operation, daktari alinishauri nitafute kitimwendo, baskeli hizi za magurudumu matairi 4, ili kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Baskeli ile ya walemavu.
Na nashukuru kwa kweli ile baiskeli yenyewe nimeipata, ila hitaji moja lingine ambalo sijafanikiwa. Na hitaji la pili ningepata wa kunisaidia msingi ambao ni mtaji. Huo mtaji ungenisaidia katika mahitaji ambayo bado ninayo, kwa sababu mimi hapa nilipo ni wa kitandani muda wote, miguu imekufa ganzi, ni wa kitandani. Kwa hiyo nikipata huo mtaji ungenisaidia sana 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 kwa mahitaji ambayo bado ninayo, maana sijui nitapona lini au nitasimama lini, bado ni wa kitandani. Na hapa nilipo kila mwezi nabadilisha huu mpira wa mkojo, nao ni gharama, lazima niende hospitali, na kwenda hospitali huwa na kodi gari. Kwa hiyo nikipata mtaji ingenisaidia sana kwa kufanya kazi, kwa sababu nina familia, ambapo huo mtaji ningempa mke wangu akafanya kazi. Ambapo kingine ninachojivunia, mke wangu toka nilipopata ajali, huu ni mwaka wa 6, hajaniacha. Ni swala ambalo najivunia sana kwa uwepo wake yeye, kwa kunifariji kwake yeye, bado yupo. Kwa hiyo huu mtaji ambao ni
Na watoto pia mlipata
na watoto tunao watoto wawili.
wangapi? Aha.
Kwa hiyo huu mtaji ambao ningesaidiwa, mke wangu ndio angefanya kazi. Au ni mahitaji ambayo ninayo.
Kama ni mtaji huu ambao unahitaji kwamba ni msingi, na ulikuwa unatamani kama kiasi gani hivi?
Ni swali zuri, lakini ni swali gumu pia. Maana nikisema nitaje kiasi, muda mwingine naweza nikajipunja. Mimi kwa hali nilionayo na msingi ambao ningetamani na kutokana na mahitaji nilionayo, kwa sababu ikumbukwe mimi ni wa kitandani, na msingi ambao ningetamani ni msingi ule ambao ningeupanda ukaanza kuzalisha moja kwa moja, kwa sababu mimi kwa hali yangu natamani nipande leo nianze kuvuna hata leo leo, kutokana na mahitaji nilionayo, kwa sababu muda mwingi nakuta safari zangu za hospitali ni mara kwa mara. Kwa hiyo mtaji ambao ningetamani ni kadiri ya wewe Mtanzania unayenitazama, ni kadiri utakavyoguswa, kwa sababu nikisema nitaje ninaweza nikajipunja au nikakupunja wewe. Kwa hiyo ombi langu ni kadiri utakavyoguswa wewe, chochote kile utakachokuwa nacho kunisaidia, ila lengo ni mtaji. Hapa kwanza nilipo, nipo kwa shemeji yangu ambapo ameolewa dada yangu. Hawa ndio wanaoshirikiana familia yangu iliyoko Kigoma. Baba yangu, mama yangu, kaka zangu, kaka yangu na dada zangu wengine ambao ndio huwa wanaonisaidia na familia hii kunihudumia kwa gharama zote, ndio wanaonihudumia na kunigharimia.
Masuala yako ya kiimani yalikuwaje kabla ya ajali na wakati baada ya kupata ajali?
Nilikuwa niko vizuri na Mungu, ila baada ya ajali nimeimarika zaidi. Nimesimama katika kumtumainia Mungu. Mimi ni Mkristo naabudu katika kanisa la Pentecost FPCT. Na mpaka sasa sijabadilisha dhehebu langu, ni hilo hilo. Ila kwa hapa Kasamwa kanisa ambalo linanitunza linaitwa Faith Mission. Kanisa ambalo linatunzwa au linaongozwa na mchungaji Laurent Kipinga. Ndo kanisa hilo ndo linalonitunza, ndo linalonifariji. Na mara kwa mara huwa wanakuja hapa nyumbani mchungaji na kanisa lote kwa ujumla. Na kuna muda mwingine huwa wanakujaga hapa kanisa zima hata kufanya ibada kwa ajili ya kunifariji. Wao ndio huwa wanaokuja kunifariji na kunitia moyo. Na mimi huwa familia hii ikipata hela huwa wananikodia gari, wananipeleka na godoro langu kanisani. Tunashiriki wote ibada siku moja moja.
Na Promover TV na Jacktan Msafiri ilikuwaje ukaweza kufahamiana nao?
Kumfahamu Jacktan, nilisikiliza ushuhuda moja kupitia media moja. Kuna mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, Nikawa nimechukua namba yake, tukawa tunafanya mawasiliano naye, nikawa nimemwambia changamoto nilionayo, akaniambia nitakupa namba ya mtu fulani, iko sehemu fulani, jaribu kumwelezea shida yako hiyo, labda huenda akawa na jambo la kufanya. Kwa hiyo ndo kukufahamu kwangu wewe kupitia huyo mtumishi, naye sasa hivi ni mchungaji
Na umekuwa ukifuatilia Promover TV?
na ni mfuatiliaji mzuri sana, ni mfuatiliaji mzuri sana.
Okay. Sawa. Msikilizaji na mtazamaji wa Promover TV, kama ulivyosikia hapo kutoka kwa rafiki yetu Thomas, pia ni mfuatiliaji mzuri wa Promover TV, na pamoja na hali yake kitandani hivyo, lakini ameendelea kuwa mfuatiliaji mzuri tu wa Promover TV. Kwa hiyo kikubwa anachokihitaji hapa ni faraja, kama una kitu kwa ajili ya kumsupport msingi, na mahitaji ni mengi kutokana na ulemavu wake huu, na miaka 6 kitandani sio kitu ambacho ni kidogo. Kwa hiyo kuna mahitaji mengi na kuna vitu vingi ambavyo anapitia. Sisi kama Promover TV na marafiki wa Promover TV tutatoa mchango wetu na support yetu kwa ajili ya kumshika mkono, kama ambavyo huwa naeleza siku zote kwamba kusapoti Promover TV huwa tuna mambo mbalimbali huwa tunafanya, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia wahitaji, na hiyo huwa ni michango ambayo inatolewa kila mara, na huwa tuna akiba ambayo tumeiweka maalum kwa ajili ya kusaidia wahitaji mbalimbali, lakini pia na sapoti na kampeni nyingine huwa zinafanyika kubwa pia, lakini kwenye hii ya kusaidia wahitaji ni moja kati ya kampeni ambazo huwa tunazifanya mara kwa mara. Kwa hiyo wakati wote unapowiwa kwa ajili ya kusapoti jambo hilo, tunakukaribisha, tunakuomba utushike mkono. Na lakini kwa leo tunazungumzia hali ya ndugu yetu hapa Thomas, ambapo nakuomba basi uweze kumshika mkono kwa mahitaji yake ili aweze kufikia ndoto zake na aweze kunyenyuka tena siku moja, aendelee na shughuli zake, kwa sababu katika hali hii kwa sasa hawezi kufanya shughuli nyingine na yupo tu kitandani. Kwa hiyo sapoti yako ni muhimu sana. Thomas, wakati ambapo nataka uweze kuzungumza na mtazamaji hapa, umweleze jinsi ambavyo anakupata mawasiliano kwa ujumla, nilitaka pia nijumlishe na hili swali.
Ndio.
Madaktari walisemaje kutokana na hali yako hii? Kuna uwezekano wa kuweza kunyenyuka mahali hapa na kurejea kwenye hali yako ya kawaida ya awali?
Wao baada ya kufanyia operation ya mgongo, wao kazi yao walimaliza, na wakawa wamesema kwa kuwa mawasiliano hayajarudi, basi endelea na mazoezi. Kama yasiporudi, basi wewe ujaribu kumtumainia Mungu, ila kazi yetu sisi tumemaliza.
Mawasiliano ya uti wa mgongo.
Ya uti wa mgongo.
Lakini wewe kwa ujumla una imani gani katika hilo? Unaamini mambo yatakaa vizuri ama umekata tamaa kwenye hilo?
Kwa majibu yao wenyewe mambo ya kisayansi wanasema kwamba wanavyokuwa wamefanya kuna mawasiliano ambayo angeweza kutokea kwa muda ule, lakini kwa muda ule au kwa siku zile ambazo nilikuwa wodini hawakuyaona. Kwa hiyo wakasema sasa, kwa kuwa hayajatokea, basi wewe kamtumainie Mungu. Kwa hiyo kwa kuwa mimi nimemtumainia Mungu, mimi naamini ipo siku nitanyanyuka tu kitandani hapa kwa neema ya Mungu.
Amina. Naamini hata mimi katika hilo kwamba kuna siku utanyenyuka na utaendelea na kazi zako.
Amina.
Sawa, tupatie mawasiliano kwa yule ambaye amefuatilia anahitaji kushika mkono, sapoti kwa chochote, anakupata kwa mawasiliano gani, na utuelekeze pia jinsi ya kufika hapa ambapo unapatikana kwa sasa.
Mawasiliano yangu ya simu, namba ya Airtel ni 0686 93 83 12. Nitairudia namba ya Airtel 0686 93 83 12. Namba ya Voda ni 0755 25 81 29. Nitairudia namba ya Voda 07 55 25 81 29. Hayo ndio mawasiliano yangu. Majina yatakayotokea kwenye namba hizi ukituma muamala ni Thomas Buliba Nyamweru. Majina yatakayotokea ni Thomas Buliba Nyamweru. Na jinsi ya kufika hapa nilipo ni Geita Kasamwa. Ukifika Kasamwa hapa ni karibu na kituo cha afya cha Kanyara. Ukishafika hapo tunaweza tukawasiliana kupitia mawasiliano hayo, na ndugu na jamaa wanaweza kaja kukufuata hapo ulipo, au nikakuelekeza ukafika nyumbani, kwa sababu nyumbani sio mbali sana na barabara ya rami.
Asante. Kwa majina anaitwa Silvia Rashidi Nyamweru. Niko hapa na kakaangu alipata ajali mwaka 2016 mpaka sasa hivi tuko naye hapa. Alishafanyiwa operation kama 4 lakini bado hajapona, ila nashukuru Mungu ana afadhali. Sasa hivi anaweza wakamuinua kidogo akainuka. Pia tuna changamoto ya hospitali, kila mwezi tunaenda kubadilisha mpira hospitali, ni gharama. Kwenda hospitali lazima ni kukodi gari. Kwa kama familia tunahitaji msaada zaidi kwa wale ambao wanaguswa. Na ana familia, ana mke.
Ana mke.
Ana mke na watoto wako Kigoma.
Watoto wana umri gani?
Mtoto wa kwanza na miaka 9, mwingine na miaka 7. Wanasoma.
Wanasoma. Kule kwao wanahudumiwa na nani?
Na wifi yangu ambao ndo mke wake na Thomas.
Aha. Yeye anakaa wapi?
Na yuko hapo hapo nyumbani kwao na Thomas ambao ndo kwetu.
Ambako ndo kwenu.
Mimi ambacho naomba ni msaada zaidi ajili ya kutusapoti. Tuko naye tunajitahidi sana kwa ajili ya kumpa sapoti kakaangu, lakini bado hajaweza kupona. Tuna changamoto pia kama hiyo ya kila mwisho wa mwezi kwenda Geita kwa ajili ya kubadilisha mpira, na mpira ule lazima tunatumia gharama, huwezi kwenda tu ukahudumiwa hivi hivi. Kwa hiyo tunahitaji mchango zaidi kwa ndugu na jamaa anayeguswa.